1 2023. Ndugu Katibu wa NEC, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, Baraza la Wazee la Chato linapenda kukupongeza kwa kuteuliwa na Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa iliyokutana mnamo tarehe 22 Oktoba 2023 jijini Dodoma katika kikao chake maalum chini ya mwenyekiti wa CCM Taifa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Itikadi, Uenezi, Mafunzo, ukichukua nafasi ya ndugu Sofia Edward Mjema ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa Rais masuala ya wanawake, watoto, makundi maalum. Mwenyezi Mungu awe nawe katika majukumu haya mazito ya kukijenga chama. Baraza la Wazee Wilaya ya Chato linayo furaha kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuletea pesa nyingi sana za miradi ya maendeleo katika wilaya yetu ya Chato. Tunasema asante sana, kwani Chato hakuna kilichokwama. Baraza la Wazee Wilaya ya Chato linapenda kutaarifu kuwa katika huduma za kimatibabu kuanzia ngazi ya zahanati hadi wilaya kuna madirisha kwa ajili ya kutoa huduma ya wazee, ili mzee anapofika aweze kutibiwa kwa haraka na asiweze kupanga mstari sawa na watu wengine. Lakini madirisha hayo hayafanyi kazi, wazee wanahudumiwa sawa na watu wengine, jambo ambalo linasababisha wazee kutumia muda mrefu kupata huduma za matibabu. Baraza la Wilaya ya Chato linasikitika kukupa taarifa ya kuwa gharama za matibabu ni kubwa kuliko uwezo wa wazee wetu kuweza kupata pesa za matibabu, kwani bima za afya tulizonazo ni kwa ajili ya kupata huduma ndani ya wilaya tu. Endapo mzee atapatiwa rufaa kutoka nje ya wilaya, bima hii haiwezi kutumika kama katika kupata huduma. Hivyo tunapendekeza wazee wapatiwe bima hizi za afya wazee ni kwa ajili ya kupata huduma mahali popote ndani ya nchi yetu. Baraza la Wazee Wilaya ya Chato tunakumbushia kwako ombi la wilaya yetu ya Chato kupewa mkoa. Tunafahamu kuwa mchakato ulishaanza, lakini si vyema ukatufikishia salamu zetu za ombi letu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuna imani kubwa kwake na kwamba atapokea ombi letu. Baraza la Wazee wa Wilaya ya Chato linapenda kushauri chama na serikali ikiwapendeza kuwa na nafasi ya ushiriki wa wazee katika vikao vya maamuzi ya maendeleo kuanzia ngazi ya vijiji hadi taifa. Baraza la Wazee Wilaya ya Chato linapenda kuishauri serikali yetu tukufu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, tunapoelekea katika kipindi hiki cha uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025, serikali iimarishe amani na usalama wa nchi, kwani pasipo amani na usalama wa nchi juhudi hizi za kimaendeleo hazitakuwa na tija. Mwisho, ndugu katibu wa NEC, Itikadi, Uenezi na Mafunzo, tunatumia nafasi hii kukukaribisha tena hapa Chato na kusomwa kwako na ndugu Deocles Kankebula, makamu mwenyekiti Baraza la Wazee wa Wilaya ya Chato.
Sasa lasi mchakato wa mkoa uliishia wapi? Unajua wakati mwingine tuondoke na majibu hapa hapa. Bosi hapa ananong'oneza anasema hajamaliza hata mwezi, lakini si ndio lasi? Anatakiwa kuwa na majibu. Mimi mwenyewe sijamaliza mwezi, na siku ya 15 leo. Nimeteuliwa tarehe 10, tarehe 22 nimekabidhiwa ofisi.
Mheshimiwa, asante. Nashukuru wazee kwa risala yenu. Ni kweli jambo hili tumelipokea na tulilifanyia kazi mpaka likafikishwa katika ngazi ya RCC na tukawasilisha TAMISEMI. TAMISEMI wakatupa maelekezo, kuna baadhi ya vigezo ambavyo vinafanyiwa kazi. Mheshimiwa, kwa sasa tunaendelea nalo katika hatua za kiutawala.
Litakapokamilika tutarudisha majibu kwa wananchi. Asante Mheshimiwa.
Shukrani.